Rhino King. Naye pia hivi karibuni ameonekana akihama upande na kuingia moja kwa moja kwenye masuala ya Injili. Je, kuna uhusiano gani kati ya hili jambo na nyinyi ambacho mmekifanya kwa sasa hivi kuja na ujio huo?
Hakuna uhusiano wowote kwa sababu sisi ni The Mafik. Tumekuja hapa ni kwa sababu wimbo wetu una mahadhi ya kumwimbia Mungu. Umeona bwana, una mahadhi ya kimungu naweza nikasema. So hicho ndo kitu ambacho kimefanya leo tuhusike kwenye shughuli hii ya Christmas Carol. Lakini mbali na hapo sidhani kama kuna lolote ambalo labda unaweza kama kupitia swali lako uliouliza kati yetu sisi na huyo uliomtaja, sidhani kama kuna uhusiano au uwiano wowote katika jambo lake na ile ambalo sisi kimefanya tuje hapa.
Okay. Tutarajie nini zaidi, kwamba tutaendelea kuona kazi za aina hii moja ya Injili au ni vile tu tunaanza na Mungu afu tunaendelea na nyingi kama zinavyokuja?
Tegemee vingi vingi vizuri, sababu The Mafik ni musicians ambao wenye akili zao timamu, alafu pia ni familia ambayo inajielewa sana, so mtegemee vitu vingi, alafu ni talented.
Yeah.
Nimesahau kusema hicho, ni talented. Kwa hiyo mtegemee vitu vingi vizuri kuanzia leo na kuendelea mpaka tunakufa.
Yeah.
Yeah.
Nzuri, mnafanya vizuri kabisa, lakini mnaonaje mapokezi ya watu katika kazi yenu mpya ambayo imekuja? Je, ni vile mlitarajia ama mnaonaje mapokezi? Nani atajibu?
Mapokezi ni makubwa kwa sababu wimbo una wiki 2. Sawa. Hatukutegemea kwa level hiyo kwamba watu wataimba na sisi. You understand? Na ukiangalia kwamba watu wengi wametoa nyimbo za kuhusu Mungu na nini, lakini umeona namna ambavyo watu wametupokea. Kwa hiyo kwa sisi hatukutegemea katika matarajio hayo.
Na kwa kumalizia tu natamani kuambia chochote vile mashabiki ambavyo wategemee kutoka kwenu, na nafikiri brother hapa.
Mashabiki tunawapenda. Kwanza tunashukuru sana kwa mapokezi ambayo wameweza kutupatia. Hatukutegemea ukubwa huo, lakini wao wameweza kututoa katika mawazo yetu kutupeleka zaidi na zaidi ya pale tulipokuwa tunafikiria. Kuendelea kutusupport, tunawapenda sana. Kazi ni nyingi sana ziko ndani na kubwa. Kwa hiyo endelee kutuonyesha mapenzi haya, yatakuwa makubwa zaidi kuliko haya. Yeah.
Mimi nafurahia sana kwamba kazi yenu ambayo mmeifanya pia imegusa watu wengi mpaka mmefanya jambo la kitofauti sana, mpaka mmepata kuja kwenye platform hii ambayo imehusisha kwa asilimia kubwa watu wa mziki wa Injili, na nyinyi mmefanya. Ni big up tu, nawatakia usiku mwema na mafanikio katika kazi yenu.
Amen.
Asante sana pia.
Amen.